Cha kwanza tulikuwa tunajua kama mchezo utakuwa rahisi. Tanzania Prisons ni timu yenyewe na kwangu mimi ni timu naamini iko defensively strong na naweza sema kama it's the most defensive team kwenye ligi. Wana height, wana wachezaji warefu, wana nguvu na wanaweza waka maintain ile quality ya kuziwia dakika 90. Tumeona hata mwaka jana kwenye ligi, nakumbuka tumedraw hapa bila bila kwenye mechi hapa, lakini tulikuwa tunajua kama kitu kikubwa ni kubaki mchezoni, na kuna wachezaji wenyewe unakuta hawajacheza muda mrefu, na yeo watapewa dakika kidogo, watakuja kuongeza nguvu juu tunajua gisi mchezo unaenda na unaendelea, njo mtu kama anaziwia sana, kuna wakati nguvu inaenda inapungua na concentration ya kwake inaenda inapungua. Sasa kwa hiyo tunashukuru tumebaki tuko concentrated kwa mchezo dakika 90 zote, hatukukuwa frustrated, watu wanapoteza muda, wanalala, tutoke kwenye mchezo, akili yetu ikabaki kwenye mchezo. Hicho ndio chenye naweza sema kama kimetupatia alama tatu leo.
Maswali matatu kwa mwalimu. La kwanza.
Mwalimu, tangia mchezo unaanza mpaka kipindi cha pili kulikuwa kuna deliberate kubwa kufanya substitution. Ikafika mahali mpaka mlikuwa zikaanza kupressurize hivi. Kwa namna yote ilikutoa kwenye comfort zone.
Si kuna mashabiki hawajui juu ya nini mtu anafanya substitution wala hafanyi substitution. Naweza nikakupa mfano kama Morrison. Morrison katika medical staff ya kwetu wametuambia leo hawezi akacheza dakika zinapita 15. Sasa ndio maana hatukumuingiza mapema, tunapaswa kusubiri. Hata kuna maumivu anayo, hata leo kwa kusema akae bench tumeamua tu juu hakuna, tulikuwa hatuna striker wengine, Moloko haiko, Makambo haiko, Mayele haiko. Ndio maana amekaa kwenye bench, lakini kawaida in ideal world alikuwa sio mtu wa kucheza, na pia wakatuambia akicheza sizidi dakika 15. Ndio maana naona kama alikawia kuingia na lakini all in all aliingia na akaonesha difference.
Swali la pili kwa mwalimu. Meisha.
Mme struggle sana kwenye kutengeneza chance. Mlikuwa mnacheza mipira penetration zinakuja nyingi, lakini Prison wanakwenda kukata zile nafasi ambazo walikuwa wanatengeneza. Nataka kufahamu tatizo lilikuwa nini leo mpaka nyinyi mkatengeneza nafasi chache sana na moja kupatikana.
Nikizani kucheza na timu yenye inakaa nyuma it's always difficult. Unapashwa ku find the best combinations na pia technique inapashwa kuwa kubwa, kucheza pasi kwenye right space, right time. Kuna wakati tumeifanya, lakini mimi naamini kama hatukufanya enough consistently, tubaki tunatoa pasi nzuri, maamuzi sahihi, juu tulikuwa tunafika kwenye naweza sema mita 30 za mwisho, lakini wakutana maamuzi hajawa mazuri. Lakini pia naweza sema na movement zenye kwenye box wala outside ya box hazikuwa nzuri, na ndio maana wakati mmoja unaona umuhimu wa kukuwa na striker mwenye anazoea ile mikiki mikiki na anazoea movement, na yeye anaweza kukupatia kitu kizuri zaidi.
Asante mwalimu.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.